Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na mshambuliaji wa timu ya Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele, kuhusiana na mchezaji huyo kuondoka ndani ya timu hiyo. Ndio stori kubwa ambayo inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Wakati mambo yakizidi kuwa makubwa katika masuala ya kiusajili katika msimu mpya wa kimashindano, msimu 2023 2024, basi taarifa ambazo zinaweza zisiwe za kufurahisha ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye amegomea kuongeza mkataba ndani ya timu hiyo ya Yanga. Zaidi na zaidi anafikiria kuondoka kama ofa atakazopewa sio zile ambazo anazihitaji kulingana na management yake jinsi wanavyopanga, lakini pia na madau makubwa ambayo anawekewa na timu mbalimbali ili aweze kuondoka ndani ya timu hiyo. Fiston Kalala Mayele ana mkataba unaoisha mwaka 2024, lakini Yanga wanahitaji kumwongezea mkataba mpya kwa sasa, naye akihitaji kuongeza mkataba huo ni maslahi binafsi ndiyo anahitaji yazingatiwe, huku Yanga wao wakiwa wamemtengenezea ofa ambayo ni kubwa, lakini ofa ambayo yeye mwenyewe anahitaji imeonekana kuwa kubwa zaidi. Basi nitaomba nikujuze taarifa hizi za Fiston Kalala Mayele kuondoka ndani ya Yanga, lakini kwa uwezekano mkubwa uliopo na kile ambacho anakihitaji Fiston Kalala Mayele na kile ambacho Yanga wanamwekea mezani, hii ni dhahiri shahiri kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza siwe miongoni mwa wachezaji watakaodumu ndani ya Yanga katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Nitaomba nisome taarifa zaidi, alafu tuambie wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania na unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unapatikana maeneo gani na unaipenda timu yako iwe Yanga, Simba, Azam kwa asilimia ngapi? 100, 20, 70, vyote unaweza ukaandika katika upande wa comment section. Tukitazama taarifa ya vyanzo mbalimbali vya habari inasema hivi: baada ya upande wa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele kukataa ofa ya pili kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club ambao ofa yake na mshahara wake ni sawa na dola 15,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya milioni 35 za Kitanzania. Unaambiwa kwamba kwa mwezi na ada ya usajili ikiwa ni dola 65,000 ambazo ni zaidi ya milioni 150 za Kitanzania ili asaini mkataba wa miaka miwili. Yanga Sports Club wao wamemwekea dau la dola za Kimarekani 15,000 Fiston Kalala Mayele ambazo ni sawa na milioni 35, huku akimwekea na dau la usajili dola za Kimarekani 65,000 ambazo ni sawa na milioni 150 za Kitanzania, lakini Mayele ofa hiyo ameikataa. Sasa wanasema hivi, sasa siku ya Ijumaa pili Julai 9 watakaa tena kikao cha mwisho kujua hatima ya mshambuliaji huyo. Upande wa Mayele wanataka mshahara wa dola 16,500. Yes, Yanga wao wametoa dola 15,000, lakini upande wa Mayele wao wanahitaji dola 16,500 ambazo ni sawa na milioni 40 za Kitanzania kwa mwezi, na ada ya usajili ambao ni dola 125,000 ambazo ni zaidi ya milioni 300 za Kitanzania ili asaini mkataba wa miaka miwili. Yanga wao wameweka ofa dola 65,000, lakini management ya Mayele na mchezaji mwenyewe wanahitaji dola 125,000 zaidi ya milioni 300 ili asaini mkataba mpya. Unaambia kwamba mkataba wa klabu ya Yanga na Mayele unaisha 2024, lakini wakimwacha manake hata angesalia atakuja kuondoka kama free transfer, atakuja kuondoka kama mchezaji huru. Unaambiwa mambo yanazidi kwa makubwa, lakini kuna watu wanajiuliza maswali. Wewe angekuwa ndiye rais wa timu ya Yanga, ungefanyaje kumbakiza Mayele au ungemwacha aondoke? Basi tusome ripoti kutoka kwa Sport Reporter ambaye anaelezea, je, wewe ungekuwa ni rais wa Yanga kwa kipindi hiki na haya yanayoendelea, ungemruhusu Mayele aondoke au angeondoka kwa namna gani, au ungembakiza kwa kile kinachoendelea? Anasema hivi, ungekuwa ni rais wa klabu ya Yanga ungefanyaje juu ya Mayele? Hebu kwa sasa vaa viatu vya rais wa Yanga alafu niambie ungefanyaje ungekuwa ni yeye. Katika kikao cha mwisho baina ya Yanga na Mayele mwenye umri wa miaka 29 kuhusu maboresho ya mkataba hawakufikia mwafaka. Yanga walimpa Mayele ofa ya shilingi milioni 34 milioni kwa mshahara wa mwezi, karibu mara mbili ya mshahara aliyokuwa analipwa kwa sasa. Yes, alikuwa analipwa milioni 16, so ni mara mbili kwa sababu hii itakuwa milioni 34. So ni mshahara mara mbili alikuwa analipwa mwanzoni.
MAYELE alikataa ofa hiyo, akasema anataka alipwe shilingi milioni 40 kwa mwezi. Milioni 40 kwa mwezi ni mshahara mkubwa zaidi kulipwa kwa mchezaji mmoja mmoja katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Jumapili kitafanyika kikao cha mwisho. Ungekuwa wewe ndio Engineer Hersi Said wa klabu ya YANGA, ungefanya nini? Ungempa milioni 40 per month? Au ungemuuza kisha pesa hiyo ungenunulia wachezaji wengine replacement? NB thamani ya MAYELE kwa mujibu wa Transfermarkt inakaribia shilingi milioni 700. Repost from Van for Sports. Habari ndo ilivyo. MAYELE anataka milioni 40, YANGA wanafika milioni 35 na MAYELE anaona bora aondoke. Swala hili unalizungumziaje? Kweli aondoke au abakizwe? YANGA wataweza kulipa pesa hizo ambazo kwa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati imekuwa ni ngumu timu kumlipa mchezaji mmoja milioni 40? Na unahisi itawezekana vipi? Maana mchezaji anayelipwa pesa nyingi YANGA hajazidi milioni 27. Ndio haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Kwenye upande wa comment hapo comment section. See you next time. Bye bye.